Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo. Ninakusalimu mahali pale ulipo. Naitwa Mtume Maliyabwana, Mali ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakukaribisha kwenye channel yetu hii ya Ukweli Church of Christ, kanisa takatifu la Mungu katika kizazi hiki cha mwisho, na wito wa kweli wa kurejesha kanisa la kweli tena katika misingi yake. Kwa maana tunaye Mungu mmoja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja na Roho mmoja. Ningependelea ufuate somo hili kwa umakini sana. Kabla huja comment, kabla hujalihukumu kufuatana na title wala kibango wala nini, subiri kwanza. Sikiliza yale ambayo nitakufundisha leo, ambayo nimeyapokea kutoka kwa Bwana. Nimekuja hapa sina somo, lakini Bwana ameniambia atanipa somo. Kwa nimefika hapa, nimechukua Biblia, Roho Bwana ameuchukua mkono wangu, amenipeleka, amenipeleka, amenipeleka. Mwisho wa siku amenifikisha kwenye kitabu cha Waamuzi sura yake ile ya 20. Nimesoma Waamuzi sura ya 20 hadi nilipofika kwenye nafasi ambayo Bwana anataka nikufundishe. Na kichwa cha somo cha leo ni kwa nini Mungu anakosea? Kwa nini Mungu anakosea? Na nikikuuliza hilo swali, tunao watu wenye imani, watu wanaotetea imani watasema hapana mtumishi, hauwezi kuniuliza hilo swali kwa sababu Mungu wangu mimi hakosei. Mungu wangu mimi hashindi lolote. Mungu wangu mimi amekamilika. Mungu wangu mimi ana uwezo wa kila kitu, anajua kitu kabla kijatokea. Sasa ni aje unaweza kuniambia mtumishi ya kwamba Mungu anakosea? Hey! Rico setrema. Kunahitajika hekima, kunahitajika maarifa ya undani zaidi ili Mungu apate kukuelewesha jinsi yeye anavyofanya kazi. Hauwezi ukamhukumu Mungu kadri na jinsi wewe unavyomuona Mungu, kwa maana Mungu mwenyewe ndiye ambaye anajijua na anajielewa. Biblia inasema kwamba hakuna mtu anayejua Mungu isipokuwa Roho wake. Ni Roho Mungu ndiye ambaye anajifahamu. Ni Roho Mungu ndiye ambaye anamuelewa Mungu kama vile nafsi yako inavyojielewa. Kwa hiyo Mungu anajifafanua kwenye maandiko matakatifu, anajieleza jinsi anavyofanya kazi, jinsi alivyo, jinsi anavyotembea, jinsi anavyotumika na jinsi anavyotulia. Kwenye Biblia tunaona Mungu ni mwenye rehema, tena tunaona ni Mungu mwenye hasira. Na ndio maana watu wengi wa kizazi hiki cha mwisho wanapoona mtu amekasirika, mtu anahubiri kwa upako labda kwa hasira ya Mungu, wao husema amekasirika, hasira ni dhambi. Wanashindwa kuelewa ipo hasira ya Mungu, lakini kwa sababu wametaka kumuelewa Mungu kwa sehemu moja, wakashindwa kumuelewa Mungu kwa sehemu nyingine. Nakwambia ndugu yangu, Mungu anakosea, ila ukosefu wake hauko sawasawa na ukosefu wetu sisi wanadamu. Nitakuelewesha. Tutasoma hapa kwenye kitabu, haleluya, haleluya, kitabu cha Waamuzi 20 na tuanze 17. Biblia inasema hivi: nao watu wa Israeli mbali na hao wa Benyamini wakakusanya watu waume 400,000 wenye kutumia panga, wote hao walikuwa mashujaa. Kwa hiyo Benyamini, haleluya, imefanya tendo ovu sana dhidi ya Israeli. Yaani yupo mtu ambaye alienda na suria wake. Huyo suria wake amechukuliwa, wamemfanya tendo ovu sana hadi akafa. Baada ya suria yake kufariki, huyo ndugu kamchukua huyo suria wake kamchana mapande mapande, vipande vipande, alafu ameenda amemwaga vipande vipande ndani ya Israeli nzima. Watu wa Israeli wanafanya wakiona hivyo vipande vipande wanasema mambo gani haya? Wanani amefanya hivi? Huyu ndugu anajielezea kwa baraza la Israeli. Nilimpeleka mke wangu Gibea, lakini nilipofika huko Gibea, watu wa huko Gibea, yaani wa Benyamini, walimchukua mke wangu, wamemfanya mambo ya ajabu ajabu mpaka kafariki. Israeli kusikia mambo hayo iliumia. Israeli inasema no, kitu kama hiki hatujawahi kukiona, kitu kama hiki ni kiovu sana.
Orabasika. Sikia 12. Turudi kwanza 12. Makabila ya Israeli yakatuma watu kwenda katika kabila la Benyamini lote na kuambia, ni uovu gani huu wa kutisha uliotendeka katikati yenu? Haleluya. Basi watueni hao watu waovu kabisa walioko Gibea, ili tupate kuwaua na kuwaondoa uovu katika Israeli. Na kuondoa uovu. Yani wanahamu hawa ambao wamefanya hilo jambo ndio ambao wauawe tu. Lakini Wabenyamini hawakuwasikia ndugu zao wa Israeli, wakatoka katika miji yao. Haleluya. Wakakutanika Gibea ili kupigana na Waisraeli. Siku ile Wabenyamini wakakusanya watu 26,000 kutoka miji yao waliofunga panga, mbali na hao 700 waliochaguliwa miongoni mwa hao waliotokea Gibea, waliokaa Gibea. Miongoni mwa hao askari wote kulikuwa na watu 700 bora waliochaguliwa watumiao mkono wa kushoto. Kila mmoja wao aliweza kutupa jiwe kwa kombeo na kulenga unywele mmoja bila kukosa. Yaani walichukua mashujaa ambao walikuwa na uwezo wa kurusha jiwe hata, yani walikuwa na accuracy. Yaani walikuwa na shabaha moja ya hatari. Yaani tuseme kwa mfano, ninanyanyua haka kakitu haka, sijui kama hata kataonekana kwenye kamera. Yaani nikanyanyua haka na uwe na uwezo wa kutupa jiwe haka kakitu ukapige. Kwa hiyo hawa watu walikuwa ni mashujaa moja, walikuwa ni vichwa, walikuwa na uwezo yani wa kupiga mahali pote pale ambapo umejificha, hata kama kuna giza, hata wakisikia kimlio, wakipiga wamepiga. Kwa jinsi wanafafanuliwa hapa, yani ukiona Biblia inatumia sana nywele, mfano wa nywele, mfano wa kitu kadogo, mfano wa sisimizi. Yani inaongelea yani hicho ni kitu kikubwa, au sindano. Yani hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana, talent kubwa sana, au ni uwezo mkubwa sana ambao umebebwa hapo. Ndio maana Yesu alitoa mfano kwenye Biblia kusema ni rahisi kwa ngamia. Ngamia cha kwanza uaga na uvimbe hapa. Ni rahisi kwa ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba tajiri kupitia utajiri wake atakuwa na vishawishi vingi ambavyo vitamrudisha nyuma, kumweka mbali na Mungu. Lakini huyu ngamia tunaweza hata tukamchana-chana. Tunaweza hata tukamchana-chana na tukaingiza kila ka upande humo, na mwisho wa siku tukafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tajiri kurithi ufalme wa Mungu amezungukwa kwa sababu pesa, isipokuwa pesa inaweza ikatumika kwa njia nzuri, isipokuwa mahali inaweza ikatumika kwa njia nzuri. Tatizo ni ya kwamba mahali imebeba mivuto mingi sana. Unavutia wanawake, unavutia watu, unavutia madaraka. Unajua mtu akiwa na hela, siku hizi makanisa mengi yanawachukua watu, yanawapa madaraka kanisani. Mtu ameweka mzee wa kanisa. Ndio maana kuna makanisa hata hayamruhusu mtu kupewa kazi ya uchungaji na ikiwa hajiwezi. Yapo makanisa ambayo hayamruhusu mtu kuwa mzee wa kanisa wakati hajiwezi. Ndio maana mtu akiingia kanisani tu akiwa anatoa laki kila wiki, ghafla wanampa kazi ya uzee wa kanisa. Kwa hiyo ile kazi ya uzee wa kanisa hajaipewa na Mungu, bali kaipewa kupitia fedha yake. Watumishi wa Mungu, kuweni makini sana. Makanisa kuweni makini sana. Ukiona mtu amepewa madaraka, hana upako, hajui kuomba, hana ujuzi wote ule wa neno, lakini kapewa madaraka, ukichunguza vizuri utakuta anahusika na kutoa mafaranga, pesa, hela, maokoto. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa wanapewa hivyo vyeo, na hawa watu mara nyingi huwaga ni maagent wa kuzimu. Yaani ni mawakala wa kuzimu, mawakala wa ibilisi wanaotumika ndani ya makanisa kwa ajili ya kuharibu uwepo wa Mungu makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ugumu uliomo kwa tajiri kurithi ufalme wa Mungu. Na kuna wengine ni maagent bila wao kujua. Bila wao kujua. Kuna watu wanatumika agent makanisa. Yaani kuna mtu atasimama atasema mimi nitatoa 1000. Mimi nitatoa 2000. Mimi nitatoa 3000. Lakini nia yake haikuwa kutoa hiyo 1000, nia yake haikuwa kutoa hiyo 1000. Nia yake ni ya kwamba watishe. Mkisikia 1000 mstuke, mnatoa milioni mstuke. Kwa sababu kesho yake akikuja kanisani mtamwombea baraka. Ni maagent bila wao kujua.
Kwa hiyo anatafuta baraka kutoka kwa mchungaji kwenye njia ya kiagent ambayo sio njia ya kimungu. Oh, I love the wisdom of God. Munifuate vizuri. Nao watu wa Israeli mbali na hao wa Benyamini wakakusanya watu waume 400,000 wenye kutumia panga. Wote hao walikuwa mashujaa. Hao watu wanakusanya 400,000. Tuangalie wa Israeli wamekusanya watu wangapi? Wao ni 700 kabisa, wale ambao wamekomaa, wameoza kwenye kazi za ushujaa, lakini wana watu 26,000. Kwa hiyo ni kama vile asilimia labda asilimia 10 kama sikosei, lakini asilimia 5 tuseme. Yaani wao ni kama vile wameleta asilimia 7, asilimia 8 ya hawa watu wa nani? Ya hawa watu wa Israeli. Oh, remaseka. Wenye kutumia panga, wote hao walikuwa mashujaa. Waisraeli wakapanda Betheli na kumuuliza Mungu. Waisraeli wakapanda wapi? Betheli, na kumuuliza Mungu, ni nani miongoni mwetu atakayetangulia mbele yetu ili kupigana na Wabenyamini? Haleluya. Bwana akawajibu, Yuda ndiye atakayetangulia. Asubuhi yake Waisraeli wakaamka na kupiga kambi karibu na Gibea. Waisraeli wakatoka kupigana na Wabenyamini. Yaani wakatoka, sio kwamba waliogopa, walienda kweli. Wamesikia Mungu anawaambia nenda ukapigane. Haleluya. Kupigana na Wabenyamini, na Waisraeli wakajiweka kwenye nafasi zao katika vita dhidi yao huko Gibea. Wabenyamini wakatoka Gibea na kuwaua watu 22,000 wa Israeli siku ile. Lakini Waisraeli wakatiana moyo kila mmoja na mwenzake, nao wakajiweka kwenye nafasi zao katika vile vita mara ya pili, mahali pale walipokuwa wamejiwekea mara ya kwanza. Waisraeli wakapanda mbele za Bwana na kulia mbele zake mpaka jioni. Nao wakamuuliza Bwana wakisema, je, tupande tena kupigana vita na Wabenyamini ndugu zetu? Kwa hiyo wanamuuliza Bwana, tupande? Kwa sababu kitu hiki ambacho kimetupata jana baada ya kukuambia ni nani atatangulia, tumeaibika, tumepigwa Bwana. Sasa ni nani? Ni nani atakayeenda? Sote tunaogopa. Je, sasa tupande? Na Wabenyamini ndugu zetu? Bwana akajibu, pandeni mkapigane nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Waisraeli wakaribia Wabenyamini siku ya pili. Wakati huu Wabenyamini walipotoka Gibea ili kupigana nao, wakawaua watu wa Israeli 18,000, wote wakiwa wamejifunga panga. Ndipo Waisraeli watu wote wakapanda Betheli huko, wakakaa mbele za Bwana wakilia, wakafunga siku ile mpaka jioni na kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani kwa Bwana. Nao Waisraeli wakauliza kwa Bwana. Katika siku hizo sanduku la agano la Mungu lilikuwa huko, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Aruni alikuwa anahudumu mbele za hilo sanduku. Wakauliza, je, tupande kwenda vitani kupigana na tena na Wabenyamini ndugu zetu au la? Bwana akajibu, nendeni, kwa kuwa kesho nitawatia mikononi mwenu. Basi Waisraeli wakaweka waviziao kuizunguka Gibea. Kisha kama vile maspies kwa Kiingereza watu wa spies, yani waviziao, yani sijui kuna lugha nyingine nzuri ambayo inatumika kwa uzuri zaidi, wapelelezi yani. Yani wakapeleka wapelelezi, wakaipeleleza hii Gibea, wakazunguka Gibea. Oh, haleluya. Kisha Waisraeli wakapanda kupigana na Wabenyamini katika siku ya tatu na kujiweka kwenye nafasi zao dhidi ya Gibea kama walivyokuwa wamefanya hapo kwanza. Wabenyamini wakatoka ili kukabiliana nao. Waisraeli wakawavuta Wabenyamini watoke katika mji.
Wakaanza kupigana na kuua watu wapatao 30 wa Israeli, kama walivyofanya nyakati nyingine katika njia kuu moja iendayo Betheli na nyingine Gibea. Wabenyamini wakafikiri, wanapigwa mbele yetu kama hapo kwanza. Waisraeli wakasema, sisi na turudi nyuma ili tuwavute wauache mji waende kuelekea barabarani. Watu wote wa Israeli wakaondoka kwenye sehemu zao na kujipanga huko Baltamari. Nao wale waviziaji wa Waisraeli, yani wapelelezi, wakatoka hapo walipokuwa kwenye uwanda wa magharibi ya Gibea. Ndipo watu 10,000 bora waliochaguliwa katika Israeli wote wakaja kushambulia Gibea. Vita vilikuwa vikali sana, hata Wabenyamini hawakutambua kuwa maangamizi yalikuwa karibu nao kwa kiasi hicho. Bwana wakawashinda Wabenyamini mbele ya Waisraeli, na siku ile Waisraeli wakaua Wabenyamini watu waume 25,000. Kwa hiyo kwa watu 26,000, 25,000 wamefariki, 25,100, wote wakiwa wenye kujifunga silaha za vita. Hivyo Wabenyamini wakaona kuwa wamepigwa. Basi Waisraeli walikuwa wameondoka mbele ya Wabenyamini, kwa sababu Waisraeli waliwategemea hao waviziaji waliokuwa wamewateka dhidi ya Gibea. Wale waviziaji wakafanya haraka kuingia Gibea, wakasambaa na kuwaua watu wote wa mji kwa upanga. Waisraeli walikuwa wamepatana na hao waviziaji kuwa wangefanya lipande wingu kubwa la moshi kutoka huo mji, ndipo watu wa Israeli wangegeuka kupigana. Watu wa Benyamini walikuwa wameanza kuwapiga na kuua watu wa Israeli wapatao 30. Hivyo wakafikiri, hakika tutawapiga kama tulivyowashinda katika vita hapo kwanza. Lakini wakati lile wingu la moshi lilipoanza kupanda kutoka ule mji, Wabenyamini wakageuka na kuona moshi wa mji mzima unapaa juu angani. Ndipo watu wa Israeli wakawageukia nao Wabenyamini wakatiwa hofu, kwa kuwa walitambua kwamba maafa yamewajia. Ni vigumu kuelewa hapa kama sio mzoefu wa vita. Yaani hawa wapelelezi walichokifanya ni ya kwamba wao waliingia kwa nyuma. Wao waliingia kwa nyuma. Na hawa Wabenyamini walitarajia watakuja kwa mbele. Kwa hiyo kuna watu wamoja ambao wamebaki mbele, kumbe kuna wengine ambao waliingia kwa nyuma. Hawa wa kwa nyuma wameanza kuwaua watu, wameangamiza kila kitu. Alafu wanakuja kuwasha moshi. Ule moshi unapopanda ilikuwa ni kiashiria kwamba moshi ukipanda basi tumeshinda huko. Nataka nikwambie nini? Munifate vizuri. Wakati Bwana anawaambia waende, alikuwa bado hajaahidi. Alikuwa bado hajawahakikishia watashinda. Na ndio maana tukiangalia kwa hii mara tatu, Bwana anawaambia haleluya. Watu wote wakapanda Betheli huko, haleluya. Inasema, je, tupande kwenda vitani kupigana tena na Benyamini? Bwana akajibu, nendeni, kwa kuwa kesho nitawatia mikononi mwenu. Alikuwa bado hajawaambia kesho, alikuwa bado hajawaambia sasa nitawapa. Alikuwa anawaambia tunendeeni mkapambane. Na katika kupambana kuna mawili matatu, wamoja ushinda, wengine ushindwa. Mungu anaweza akakwambia nenda ukapambane, haijamaanisha utashinda. Na hii ndio tatizo kubwa tulionao hata kwenye kazi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu unaweza ukatumwa mahali na ukapata majaribu huko. Na anapoweza kupata majaribu ya mtumishi wa Mungu, akili yake inamdanganya eti ya kwamba Mungu hajanituma labda. Watu wengi wana hiyo akili, wanadhani ya kwamba kutumwa na Mungu inamaanisha hakutakuwa jaribu. Ninakwambia kutumwa na Mungu majaribu yanaweza katokea. Kwa hiyo ndio maana inabidi bado ushuke kwenye magoti, mwambie Bwana, ukinituma huko utanilinda. Ukinituma huko utaniwekea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka kufanulia kwamba kukosea kwa Mungu sio kama jinsi tunavyokosea, kwamba kukosea kwa Mungu ni ya kwamba yeye anajiweka kama amekosea, kusubiria wewe ujitume zaidi, kusubiria wewe utafute udhibitisho zaidi. Na ndio maana amemwambia huyu Yuda, Yuda nenda ukapambane, lakini Yuda amekufa.
Anamwambia Israeli, Israeli nenda tena ukapambane. Tena Israeli anakufa. Sasa kwa watu hao tujiulize, ni wangapi hapa walianza kuita huyu nabii? Labda kulikuwa nabii hapa ambaye anatabiri. Labda ilikuwa ni sauti ya Mungu kabisa ambayo ilikuwa inatoka ndani ya hekalu. Labda alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini tujiulize, ni wangapi hapa walipungukiwa imani siku hiyo? Walisema hapana, Mungu wetu hawezi akatudanganya kiasi hiki. Lakini kuna hekima nyingine hapa ambayo imejificha. Haleluya. Na hekima hiyo ni kusema ya kwamba Mungu alikuwa bado hajawapa maarifa ya kupambana. Lakini tunapoona kwamba Mungu alipowaambia sasa nendeni mkapambane, aliwapa pia na maarifa sasa ya kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Zipo ahadi. Zipo ahadi nzuri sana za Bwana. Na katika ahadi hizo nataka tuingie hapo kwenye kitabu kwanza cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo. Haleluya. Tusome hii ahadi ambayo Mungu anatuahidi sisi wanao tunapoiomba, tunapojinyenyekeza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapa aya 5 mstari wake wa kwanza. Kama mtu yeyote miongoni mwenu amepungukiwa na hekima, na amuombe Mungu, yeye awapaye watu wote kwa ukarimu, wala hana kinyongo, naye atapewa. Naye atapewa. Yaani Mungu huwapa watu hekima kwa bure. Mungu huwapa watu hekima kwa bure. Katika vitu ambavyo Mungu anavitoa kwa bure, wagali hekima. Sasa mtu anaweza kujiuliza hekima ni nini? Biblia inatuambia mwanzo wa hekima ni kumuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa hekima ni kumuogopa Mungu. Unapomuogopa Mungu, ndio Mungu naye sasa atakupa maarifa ya kushindana na Ibilisi. Ogopa kwanza Mungu. Wewe mwanadamu, ogopa Mungu nakwambia. Usipomwogopa Mungu haufiki, hautoboi, haupenyi, hakuna mpenyo. Oh, rababababababa. Hakuna mpenyo. Nakwambia hakuna. Hakuna jibu, hakuna mwafaka, hautafika, hautafika bila hekima ya Mungu, bila kuiomba kwa bidii, bila kuiomba kwa bidii. Kwa sababu Biblia inasema lakini anapoomba lazima aamini, wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Kwa unapoomba hiyo hekima lazima usiwe na mashaka. Imagine watu wamepigwa. Inaonekana kati yao ambao walikuwa wanaenda mbele za Bwana walikuwa bado wana moyo mkubwa, walikuwa bado wana imani. Halafu walikuwa wanafunga mfungo, wanasema hatutakula leo hadi Mungu atupe jibu. Nikiomba nitapata jibu kwa Bwana. Haleluya! Ukiomba Mungu kwa kujinyenyekeza, kwa kujiweka chini, kwa kujiliza kwake, utapata jibu. Lakini usijilizelize bila imani. Ujilize ukiwa unaamini ya kwamba utapata hilo jibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vipindi Mungu huonekana amedanganya. Watu wengi wanaweza kutumia ile andiko kusema mbona hapo Mungu amedanganya? Mbona hapo Mungu kakosea hapo? Yaani Mungu hakujua kwamba akiwatuma hao watu huko vitani watauawa. Mungu hakujua. Mungu alijua tayari. Lakini Mungu alisubiria, je, hao Waisraeli watasubiria sasa udhibitisho wa ushindi au watatembea tu na sauti ile ya kwanza? Mungu anapokupa sauti yake anataka pia usubirie udhibitisho wa ushindi. Haleluya. Haleluya. Ukiona Mungu anakuambia hakika nitafanya hivyo, basi hapo uwe na amani ndani yako. Hakika nitakusaidia. Uwe na amani ndani yako. Usiogope mwanadamu, uwe na amani. Mungu atakujibu. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu atakupigania. Bwana Yesu yu upande wako. Bwana Yesu atakushindia. Amekwambia atakuinua leo, na labda leo bado hujainuliwa. Haijamaanisha amekosea, hainamaanisha usubirie sasa udhibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anaweza kauliza, udhibitisho unakujaje mtumishi wa Mungu? Nitapataje udhibitisho kutoka kwa Bwana Mungu ili nisije nikamuonyesha kama akakosea?
Haleluya. Uthibitisho wa kwanza ni ya kwamba Mungu huleta watu. Mungu huleta watu ambao wataenea katika kusudi hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda Tanzania, nilikuwa nina imani kubwa sana katika mambo ambayo Bwana alikuwa ameahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli miujiza nyingi ilitendeka Tanzania. Uamsho ulishuka, watu wengi walitabiri pale, watu wengi walipokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Tuliombea wagonjwa wengi, wagonjwa wengi walipona, wengi walifunguliwa. Lakini nilikuwa ninasubiria opportunity kubwa sana kutoka kwa Bwana. Ilikuwa ni opportunity ambayo Mungu alikuwa anasema kwamba ataweka tawi Tanzania. So, katika kuweka tawi nilikuwa najiuliza, kwa hao wote tumekuja kuona hawaenei, tumekuja kuona hawafai, tumekuja kuona hao watu nia zao sio zile za Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Na siongelee wale ambao walikuwa wamehudhuria, ninaongelea wale ambao wamekuwa wametupokea pale, watu wenye tamaa ya fedha, watu wenye chuki ya kujificha. Lakini pale kulikuwako ndugu Amos, nyenyekevu sana, hakuwa na cheo yote ile, hakuwa na sehemu yote ile, lakini Mungu alikuwa anamtumia kwenye ngazi ya kinabii. Na watu wanaojua ngazi ya kinabii sote ni manabii, kwa hiyo waga haitustui sana. Lakini katika muda Mungu akaanza kufungua maarifa ya kuona kazi kubwa. Lakini pia kuna unabii ambao ulikuwa umetolewa pale Tanzania. Bado nimekutana na mtumishi wa Mungu Amos ambaye nilikuwa nimeusahau. Ndugu Amos ni fundi cherehani. Kipindi nimekutana naye kwa mara ya kwanza, kama sikosei, naweza nilikuwa nimekosea, Mungu atanisaidia. Kwa mara ya kwanza ninamtabiria. Roho Bwana alisema atakuwa mshonaji wa watu, hatashona tena mavazi, bali atashona mioyo ya watu. Huo ni unabii ambao ulitolewa mara ya kwanza. Nimetoa unabii kwa huyu ndugu Amos. Nilikuwa nimesahau unabii. Kwa akili yangu nimesema mbona watu wote, lakini Mungu akaanza kufungua njia. Kwa nataka nikwambie kwamba wakati Mungu amekwambia kitu, unapaswa makini kwanza ni wanani amewaleta hapo kwa ajili ya kusudi hilo. Na ndio maana tunao watumishi wengi ambao wanadai nilitabiriwaga mimi nitakuwa askofu wa makanisa, nitakuwa askofu wa nini. Nakwambia unabii hautatimia kama hauko makini na wale ambao wamekuzunguka. Ni lazima uwe makini ni wanani wamekuzunguka. Kuna watu ambao watakuwa wamekuzunguka wameibeba kusudi kubwa katika huduma, katika kazi ambayo umepewa na Bwana. Lakini ukishindwa kuwaona, utapofushwa macho na ibilisi. Hautawaona watu. Angalia waliokuzunguka. Mungu amewaleta kwako kukusaidia. Mungu amewaleta kwako akuinue, na Mungu amewaleta kwako uwainue pia. Mungu ni singa, ni connection. Hu connect huyu, ameconnect huyu, ameconnect huyu, ameconnect huyu, ametuconnect Bwana mabwana, ili tupate kufikia hatua kubwa ya kuwaleta mabilioni kwake. Sisi ni wavuvi, kama vile Petro alivyoambiwa, utakuwa mvuvi wa watu. Nabii Amos aliambiwa na Bwana, utakuwa fundi cherehani wa mioyo ya watu. Haleluya. Na mimi nakwambia leo ndugu mpendwa, ambaye umetabiriwa huduma kali, umetabiriwa mambo makubwa, ukishindwa kuangalia watu waliokuzunguka, huo unabii hautatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kuangalia ni wanani Mungu ameniletea hapa, ni wanani Mungu amenipa hapa, ni watu wa namna gani Bwana amenipa, utashindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome hapo kwenye kitabu cha haleluya, kitabu cha Marko sura ya kwanza aya ya 16. Biblia inatuambia Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliwaona Simoni na Andrea nduguye wakizitupa nyavu zao baharini, kwa kuwa wao walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni nifuateni, nami nitawafanya muwe wavuvi wa watu. Mara wakaacha nyavu zao Wakamfuata. Sasa nataka nikwambie, nataka nikuulize swali. Ni siku gani Petro alichukua nyavu akatupia watu hivi alafu akakokota mtu? Bwana Yesu asifiwe. Au siku gani Petro alichukua hizi ambazo tunaziita ndoano akatupia mtu? Ni siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Anachokisema Mungu ni yale ya rohoni, sio yale ya mwilini. Ukiwa mtu wa mwilini hauwezi kumuelewa Mungu. Na ndio maana watu hao ambao wameenda kusikia sauti ya Mungu, watu hao wa Israeli walikuwa bado ni watu wa mwilini, hawakuelewa sauti ya Mungu. Wengi wanaosikia sauti ya Mungu bado ni watu wa mwilini, na ndio maana hawana nguvu ya kusubiria sasa udhibitisho. Tufikirie kitu hiki. Tunapoangalia, tunaposoma haya maandiko vizuri, wameenda kusikia sauti ya Mungu, ilikuwa sasa ni siku ya tatu. Siku ya kwanza walisikia sauti ya Mungu lakini walishindwa vita. Siku ya pili walisikia sauti ya Mungu lakini tena wakapigwa. Lakini siku ya tatu hawakupigwa. Kuna nini hapo? What if? What if? Labda sijui what if, hilo neno sijui kama kwa Kiswahili linaweza likasemekanaje. What if Mungu alikuwa amependelea wafunge siku tatu, lakini wao walifunga tu siku moja moja. Haleluya. Mfungo wa siku tatu ndio mfungo wa ushindi. Huo ndio mfungo wa vita, ndio mfungo wa majibu. Lakini wao hawakufunga mfungo wa majibu. Kwa walifunga siku ya kwanza wakafungua, siku ya pili wakafungua, siku ya tatu ndio wakapata majibu. Lakini kwa siku ya kwanza Mungu ameonekana amekosea, siku ya pili Mungu akaonekana akakosea, lakini watu hao hawakuvunjika moyo. Lakini tunajua baadhi yao kuna wengine ambao walianza kudoubt, walianza kujiuliza maswali mengi. Ni Mungu gani huyu ambaye anatutuma vitani? Tumefiwa watu 20 na vitu, 23,000 ya watu wamefariki. Ni aje Mungu anaweza katuangamiza kiasi hiki wakati ni sisi ndo ambao tuko kwenye haki na watu wao ndo wamefanya uovu? Na imeandikwa kwamba mtu anayefanya kitu kama hicho auawe. Sasa ni aje sisi tena ndo tunauawa kuliko wao? Walikuwa na maswali mengi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini una maswali mengi, umeambiwa utazaa, umeambiwa utazaa, lakini bado hujazaa. Umeambiwa utapona, lakini bado hujapona. Umeambiwa mtoto wako atafunguliwa, lakini bado hujaona majibu. Umeambiwa mengi na watumishi wa Mungu, lakini bado hujaona majibu. Ninakwambia hekima kubwa, subiria kidogo. Zipo hatua za wewe kuchukua. Hatua ya kwanza, angalia mazingira ya watu ambao wamekuzunguka. Yamkini umezungukwa na watu ambao Mungu tayari amewaweka katika kusudi hilo la kukamilisha wito ndani yako. Hatua ya pili, sele baba, uwe makini na sauti hiyo inazungumza nawe. Hatua ya tatu, ni nani anayezungumza nawe? Kuna mtu ataenda kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji wanamtabiria, alafu anakuja kanisani anakuja kusema nilitabiriwa, mimi naye ni mtumishi wa Mungu. Lakini haongelee mtumishi wa Mungu, haongelei Mungu, bali anaongelea waganga wa kienyeji. Hey, listen my friend, ninakwambia Mungu anakuita. Biblia inasema ya kwamba Yesu anakuja upesi. Watu wa leo wanadhani ya kwamba Biblia imekosea kwa kuwa imepita miaka 2000 na bado Yesu hatujamuona. Petro ametuambia muda ni mchache uliobaki. Kwa hiyo sisi nao sasa ndo tuvunjike moyo. Biblia inasema tusipozimia roho, tusipozimia roho tutamuona. Tusipozimia roho tutamlaki. Usizimie roho. Uamini ya kwamba yuko pamoja na wewe. Uamini ya kwamba narudi, muda ni muda, saa ni saa, hata sasa hivi. Uishi kwa uoga na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini hofu ya Mwenyezi Mungu isiwe chanzo ya kuchukia wengine. Hofu ya Mwenyezi Mungu isiwe chanzo ya kutukana wengine, bali iwe chanzo ya wewe kusaidia wengine katika undugu, katika upole, katika upendo, katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zipo habari nyingi sana ambazo ninaweza nikakupa, lakini nataka tu nikwambie kitu kimoja. Katika safari ya kwenda mbinguni zipo ahadi nyingi.
Haleluya. Katika maombi ya kila siku pia zipo ahadi nyingi, lakini wengi wetu tunavunjika moyo tunapoona tumetumwa vitani lakini tumepigwa. Mungu gani huyu ambaye anaweza karuhusu watu wafe hivi? Sio Mungu. Ambaye naambiaga watu nishatabiri mambo mengi sana ambayo yalitimia, lakini nakwambia leo hii nikikosea unabii huo mmoja, watasahau maunabii yote, watashindwa kuelewa labda tunahitaji kuanza kusubiria. Haleluya. Kwa nachukua nafasi hii ya kutoa unabii. Nimeona waombaji wanaoiombea taifa la Kongo walikuwa ni wachache sana, na maskari wanaopambana na Kongo. Heli, Roho wa Bwana yu juu yangu. Walikuwa ni wengi, walikuwa ni wengi sana. Maskari walikuwa ni wengi wanaopambana na Kongo. Waombaji wanaopambania Kongo katika ulimwengu wa roho walikuwa ni wachache, asema Bwana wa majeshi. Lakini nitawafanya maskari kupigana wao kwa wao, asema Bwana wa majeshi. Watageukana wao kwa wao, asema Bwana wa majeshi. Ninakuambia mpendwa, ninakuambia mwanangu usiogope, ninakuambia usiogope. Haleluya. Asante Bwana kwa sauti yako, kwa wema wako. Haleluya. Haleluya. Bwana ananiambia Kenya niwahimize tena, amani inakuja ndani ya Kenya. Atamuondoa Ruto madarakani, asema Bwana majeshi. Ruto ataondolewa madarakani, naye Bwana analeta amani kwenu Kenya. Mungu anasikia maombi yenu Kenya. Mungu anawapenda Kenya kwa kuwa mmemlilia yeye, asema Bwana. Atawapa majibu, atawatia moyo, atafungua njia. Hey, riba sika. Asante Bwana Yesu kwa sauti yako. Somo hili likafike kwa mabilioni ya watu wapate kufunguliwa na kujazwa hekima na maarifa. In Jesus name. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.